Tumezungumza mara nyingi, siri ya mafanikio haya hayajakuja kwa bahati mbaya. Watu wanafikiri Young Africans wamefika hapa kwa bahati mbaya. Sisi tulijiandaa na hili jambo. Shida tulipokuwa tunawaambia kuhusu maandalizi yetu, watu hawakupay attention, wakafikiri tunaleta mzaha. Klabu yetu wakati inafanya transformation yake, klabu yetu wakati inachagua viongozi wake, klabu yetu wakati inatengeneza management nzuri na kwenda kufanya usajili mzuri, tulijua kabisa nini tunakitafuta na nini tunataka tuachieve msimu huu. Kwa hiyo mafanikio haya tunasema alhamdulillah, lakini sisi kama wanayanga safari bado. Tunachokitaka kwenye michuano ya kimataifa, insha Allah tarehe 4 mlango huu ukifunguka, nyie waandishi hamtanipokea mimi, mtalipokea kombe la Afrika likitoka pale likija kwenye nchi hii. Hiyo ndio lengo letu kubwa, na inshallah tutakwenda kuitimiza kwa Algeria.
Mpinzani ni USM Alger, tarehe 28 ni fainali ya kwanza, pengine mmeshaipokea kwa uzito huu na mpinzani wenu mnachukua timu namna gani?
Kwanza huyu mpinzani tulikuwa tunamtaka huyu. Huyu Mwalgeria tulikuwa tunamtamani kwa sababu ni yeye katika watu ambao tulikuwa na kisasi nao msimu huu, na yeye yumo. Katika watu ambao tulielekea nadhiri tunawatafuta, na yeye yumo. Mwenyezi Mungu amesaidia, naye amekuja kwenye mfumo. Haitakuwa mechi nyepesi kama nilivyowaambia, fainali na tabia ya kutokutabirika. Fainali na tabia ya kukupa matokeo ambayo hujayatarajia. Lakini sisi kama Young Africans tunaamini kabisa huu ni wakati wetu. Yaani huu ni wakati wetu wa kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Hata kama hii fainali tungetaka tucheze na Mamelodi, tungetakiwa tucheze na Real Madrid, Man City au timu yoyote duniani. Sisi tunaamini huu ni wakati wetu na inshallah wakati huu unakwenda kutimia. Nimewaambia tarehe 4 mlango ule ukifunguliwa, nyie mtalipokea kombe la Afrika inshallah.